Kwa jina naitwa Mkenge Ramadhani, meneja wa mafao wa mfuko wa pensheni wa PSSSF. Kama wote mnavyokumbuka, mfuko huu ulianzishwa tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2018 kwa kuunganisha mifuko mikubwa minne ambao ni mfuko wa LAPF, mfuko wa PPF, mfuko wa PSPF na mfuko wa GPF. Katika kipindi hiki cha miaka 7, mfuko unajivunia katika swala zima la mapinduzi ya kimfumo na teknolojia. Ninaposema ulipaji wa mafao tunamaanisha katika nyanja kuu mbili. Moja, katika ulipaji wa mafao ya pensheni ya wastaafu, ambapo kwa sasa mfuko ulipa wa pensheni hawa kila ifikapo tarehe 25. Na pili, tunamaanisha ulipaji wa mafao ya mkupuo kwa wanachama wetu pale wanapostaafu. Wanachama hawa hulipwa kwa wakati kwa mujibu wa sheria. Ila napenda kutoa wito kama meneja wa mafao kwa wanachama wetu kwamba wawasilishe madai yao kwa wakati kama sheria inavyotaka, miezi 6 kabla, ili waweze kulipwa mafao yao mapema iwezekanavyo. Kutumia mfumo wetu wa PSSSF kidijitali, wanachama wetu wanaweza kupata huduma mbalimbali za mfuko kupitia popote walipo, wala haina haja ya kufika kwenye ofisi zetu za mikoa ili kuweza kupata huduma au katika ofisi yetu ya makao makuu. Hivyo tunawashauri wanachama wetu wote kujiunga na mfumo huu wa kidijitali ili waweze kupata huduma popote walipo. Hii itawasaidia sana katika swala zima la uokoaji wa muda. Muda huo wanaweza kutumia katika swala lingine ambalo linaweza likawapatia kipato. Kama tunavyofahamu, mfuko wetu una kazi kubwa kuu nne. Ya kwanza ni kuandikisha wanachama, ya pili ni ukusanyaji wa michango, ya tatu ni uwekezaji wa michango na ya nne ni ulipaji wa mafao. Tukija katika kazi yetu hii ya tatu ambayo ni ya uwekezaji, mfuko una uweledi mkubwa katika swala zima la uwekezaji wa michango ya wanachama kwenye tija kulingana na soko lililopo ili kuongezea thamani michango ya wanachama wetu na kuweza kuwalipa mafao yaliyo bora. Kwa wastaafu wetu wote ambao wamelitumikia taifa hili kwa weledi mkubwa na kwa manufaa ya taifa hili, mfuko wa PSSSF unawahakikishia kwamba utaendelea kuwahudumia kwa huduma iliyo bora kwa wakati wote na kwa muda wote mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapowachukua. Na kwa wateja wetu wote ambao wanapata huduma za majengo ya PSSSF au huduma za miradi yoyote ya PSSSF, mfuko wa PSSSF unawahakikishia kwamba utaendelea kuwapa huduma bora ili biashara zao ziweze kustawi, kuweza kupata kipato na kwa taifa kwa ujumla wake. Mfuko wetu wa PSSSF itaendelea kutimiza ahadi yake ya kutoa huduma bora kwa wadau wake wote ili kuweza kutimiza azma yake sambamba na utaratibu wake uliojiwekea kujali wanachama wake kwa ujumla wake, kutoa huduma zake kwa uwazi na ukweli, kuepukana na kitendo cha rushwa na kutoa huduma zake kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria. Tunakukubali mwanachama wetu kwa sababu lengo letu kubwa sisi kama mfuko wa PSSSF ni kukuhudumia wewe leo unapojiunga na mfuko, vile vile kukuhudumia kesho unapoendelea kuwa mwanachama wetu kama mstaafu ili kuweza kupata huduma bora na iliyotukuka. Mwisho kabisa, tunapenda kutoa wito kwa wanachama wetu wote pale wanapopata changamoto yoyote inayohusiana na masuala ya mfuko, basi wasisite kwenda kwenye ofisi zetu za mikoa ambayo zipo Tanzania nzima pamoja na Zanzibar. Tunakukubali mwanachama wetu, lengo letu kubwa ni kukuhudumia leo unapoajiriwa, kesho kwenye ajira yako na pamoja kwenye ustaafu wako. Tunakuhakikishia kesho ya uhakika. Asanteni sana.